Waswahili waliposema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, wala hawakukosea. Equatorial Guinea, Afrika na dunia kwa ujumla imekumbwa na mshangao baada ya picha za mjongeo maarufu kama video 400 za ngono zilizomwonyesha bwana mmoja na wanawake tofauti tofauti wakifanya ngono. Cha kushangaza zaidi, miongoni mwa wanawake hao wamo wake wa viongozi wa kisiasa na hata wa dini. Baltasar Engonga ni jina linalotajwa sana hivi karibuni. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea mwenye umri wa miaka 54 na baba wa watoto 6. Amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Lakini pia wanawake wengine ni mke wa mlinzi wake, wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mchungaji wake, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito. Upekuzi uliofanywa na jeshi la polisi nyumbani na ofisini kwa mkurugenzi mkuu Bwana Baltasar Engonga juu ya tuhuma za ufisadi na ulaghai umebaini CD kadhaa zilizokutwa na video za wanawake zaidi ya 400 wakifanya mapenzi na kiongozi huyo. Miongoni mwa wanawake hao ni wake wa viongozi mbalimbali aliyokuwa akifanya nao kazi, ambapo makamu wa rais wa nchi hiyo Bwana Teodoro Obiang amesema kuwa serikali itawatimua kazini maafisa na watumishi wote wa umma zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi huyo. Aidha, serikali ya Equatorial Guinea imeminya mtandao wa WhatsApp nchini humo ili raia wake wasiweze kupakua, yani kudownload na kusambaza picha pamoja na video. Pia imesema kuwa hivi karibuni itafunga kamera maalum za ulinzi kwenye ofisi zote za serikali ili kudhibiti vitendo viovu vya uvunjifu wa maadili. Niliyekusomea makala hii ni mimi Latifa Suleiman, na muandalizi wa makala hii ni Glory Mbwilo wa Top Plus TV.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.